Baringo North imekuwa siku kisa sana sana tororo. Leo wananchi ya Baringo North na watu ya Arror Nation kwa ujumla, pale popote katika dunia hii ya Kenya, ni siku kisa, kisa, kisa sana, kwa sababu ya kwanza ni kwamba siku hii ya leo waziri ya usalama akiwa kambi ya samaki akapanga watu ya NPR wote ya Bartabwa waende Bartabwa, akapanga watu ya Kaparo, watu ya askari, the formed units, the six formed units in Baringo North, yote wakapelekwa kambi ya samaki kulinda mtu mmoja, waziri ya usalama. Na wajambazi bandits zaidi ya 50 wakavamia Chemoe na kuchukua ng'ombe na kuua watu na kujeruhi watu. Kwanza niseme pole kwa wale wamejeruhiwa, niseme pole kwa jamii ambayo wamepoteza watu. Tukisimama hapa na viongozi kutoka Baringo North, tunangojea kwa hapa County Referral Hospital watu tatu ambaye tayari wamejeruhiwa, wamepigwa risasi, na watu wawili tuko na habari ambayo imetufikia watu saa hii hivi sasa ni watu wawili tena wamekufa. Yaani wewe waziri umepeleka security yote ambayo ilikuwa inalinda watu, ukapeleka kambi ya samaki pamoja na chiefs, na ukapeleka NPR yote ya Bartabwa, ati wanaenda kufanyiwa ukaguzi huko Bartabwa, ukawacha wananchi, ukapanga wenzako bandits kutoka huko Tiaty kukuja kuvamia watu ya Chemoe na kuua na kupeleka mali yao. Kisa ya pili ni kwamba waziri huyu ambaye amekuja kudharau watu ya Arror, watu ya Baringo North, umekuja kudharau watu ambaye wameweza kupitia machungu tangu 1977, kabla Murkomen kuzaliwa in 1979 mwezi wa 3 tarehe 12. Watu ya Baringo North tangu 1977 walivamiwa na bandits kutoka sehemu moja, wakaendelea kuvamiwa na hakuna mtu hata moja ya Baringo North ambaye ameweza kwenda kulipisha kisasi, hata moja. Mpaka juzi, hata moja, hakuna raid ambayo watu ya Baringo North wamepanga kwenda kuua watu. Kama iko, waziri watuambie watu ambayo wameuawa kwa Pokot ni wangapi, kwa sababu ile mtu anauawa huko inamaanisha ulikuwa mnaenda kuleta ukosefu ya usalama. Na wewe waziri unatuchokoza watu ya Baringo North, ati tunajifundisha banditry saa 12. Sasa wewe utuambie wale walijifundisha na wewe kuanzia saa 1 mpaka saa 11 mpaka saa hii saa 12. Kama watu ya Baringo North unasema walijifundisha banditry saa 12, wewe na wale wengine ambayo mnashirikiana mlianza kutoka saa 1 mpaka saa ngapi? Watu ya Baringo North hawajawahi kujifundisha, hawajawahi kuwa bandits, hawajawahi kwenda kuraid mtu. Mali yao, watu yao walienda. Waziri Murkomen, ukiongea namna hiyo, hapa Baringo North, chief yako anaitwa Chebungei aliuawa Loruk, wewe ulikuwa wapi? Chief yako anaitwa Cheleken aliuawa Bartabwa, wewe ulikuwa wapi? Mama ambaye alizaa 3 days aliuawa na watoto yake, na mtoto yake ambaye amezaa siku 3. Wewe umeleta yule mtu ambaye ameua. Yule aliua Cheleken iko wapi? Yule aliua Chebungei iko wapi? Yule aliua wamama na watoto wako wapi? Yule aliua mwalimu ambaye ni blind, yule ambaye ameua yuko wapi? Yule aliua juzi kijana ambaye alikuwa anaenda kucharge simu kwa Ng'aratuko iko wapi? Murkomen, hii ni the highest level of incompetence of a minister, which is embarrassing the government. It's embarrassing the government.
Yes.
It's an embarrassment to a government that we vote for.
Yes.
Mheshimiwa Murkomen, wewe ni aibu ya hii serikali.
Yes.
You are the problem. You are the problem.
Mheshimiwa.
Leo wewe ulikuja kupanga raid na wenzako.
Yes.
Kwa sababu kama wewe unachukua askari yote na kuchukua pande ile ingine NPR, uliwacha raia na nani? Wewe mwenyewe unasema ati sisi tunajifundisha ati tuko na bunduki 200, 100. Wewe kama unajua na wewe ni waziri ya usalama, si ungeenda kuleta hiyo bunduki? Na kama sisi tungekuwa na bunduki, tungejikinga hata leo. Tungejikinga hata juzi.
Tungefanya hata kitu, lakini sisi hatuna bunduki, ni sisi tuko na Mwenyezi Mungu na ile bidii tunafanya. Na wewe Mheshimiwa Murkomen waziri, hata hutoshi kuitwa mheshimiwa kwa sababu angalia, wakati wewe uko waziri ya usalama tulisaidiana na Kindiki, na tunaomba Kindiki kwanza aende afundishe huyu waziri adabu.
Yes.
Wewe ulitusaidia.
Yes,
ni kweli. Kindiki na rais ya Kenya William Ruto alitusaidia, akatupatia form 2 units, akatupatia NPR, usalama ikakuja. Mimi pamoja na viongozi ya Baringo tukafungua mashule yote. Wewe ulikuwa wapi tukifungua mashule yote? Wewe ulikuwa wapi tukileta wanafunzi ambao walikuwa wametoroka? Sasa hii tunapangia chakula wafanye. This is the plan that we have said. Sisi wenyewe watu ya Baringo North tumejipanga kuleta watoto wetu shule, kufanya restocking, watu wapewe mali, wapewe mbuzi, na wewe umekuja kutuletea hasara kubwa sana katika sehemu hii.
Kubwa sana.
Hasara kubwa kwa sababu tumewahi kufungua shule yote, rais akatusaidia, na wewe umekuja kukosesha kila mtu. Kwako hapa Marakwet inawaka moto. Kipsigis huko mpaka Narok inawaka moto.
Mpaka
Isiolo inawaka moto. Hapa Baragoi inawaka moto. Samburu inawaka moto.
Hata Kasipul.
Mheshimiwa Rais, watu yako ya Baringo North hawajawahi kukosea mtu yoyote.
Yeah.
Mwenye ametuletea shida sasa kutukosea ni huyu incompetent minister yako.
Correct.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba huyu ufute kazi. This is the problem in your government. Hii ndio shida ya serikali. Instead of kwenda kufanya maneno ya security, unafanya kwenda kufanya Facebook na kufanya WhatsApp na kufanya selfie na askari.
Kuchochea watu.
Na kuchochea watu. Leo umechochea Arror. Sisi watu wa Arror wote katika Kenya hii tumereject huyu inaitwa Mheshimiwa Murkomen.
Yes.
Huyu Mheshimiwa Murkomen is the problem in the Kenya Kwanza administration.
Yes.
Sisi wengine hatukulala kutafuta hii serikali. Na hii serikali ilituhakikisha ya kwamba hii maneno ya banditry itakuwa kitu ya ambayo imepitwa na wakati. Saa ile Mheshimiwa Rais anapanga kutusaidia, wewe unakuja kuharibu zaidi kuungana na wakora. Yes. Watu wa Baringo North na watu ya Kenya hawana imani tena kwa huyu waziri ambaye amekuja kuchochea sisi leo. Basi, enda ulete maiti ile iko huko msituni. Enda ulete ng'ombe ile imepelekwa na Pokot tangu zamani. Mpaka wa leo ng'ombe imeenda, aende arudishe, kwa sababu ya leo sisi tunashuku ya kwamba wewe ndio umepanga raid ya leo, sisi tuangamize watu ya Baringo North. Watu ambao wamepanda usalama, watu ambao wamesoma mashule, tumeng'ang'ana na elimu. Ukiongea namna hiyo, hata sisi hapa Baringo North tuliweza kupeana wanafunzi wengi kwa university kuliko sub county ingine katika Kenya hii. So kwa hivyo, sisi ndio tuko na mpango na mimi tunapanga watu yetu. So kwa hivyo, enough is enough. We are not going to entertain this. Watu ya Arror wote, rise wherever you are.